Na leo imempendeza Mungu tukaja huku katika kata hii ya Sing'isi. Vijiji hivi viwili ambavyo tumevitembelea, Malala na huku na Sing'isi tuliko hapa, nimekuja kuwapa pole, nimekuja kuona madhara. Tumetembelea, tumeona madhara makubwa sana. Tumeona nyumba zilivyoharibika, lakini tumeona madhara ya kibinadamu na tumeona hali ilivyokuwa. Sisi serikali tunafanya kila tunaloweza kulifanya kupitia kamati zetu za maafa za wilaya, kwanza kurejesha hali iliyokuwa na kuondoa taharuki. Lakini cha pili ni kuhakikisha tunawahudumia wale manusura na majeruhi ambao wanahitaji huduma za haraka za kitabibu. Lakini lingine ni kurejesha maisha ya wananchi wetu yarudi kama yalivyokuwa awali. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Moja kati ya maelekezo ambayo nimeona ni busara tuyatoe sisi serikali, la kwanza ni kutoa msaada wa haraka, msaada ambao unahitajika, msaada ambao hausubiri uratibu, hausubiri kamati zile zetu za maafa za vijiji na kata. Mimi natambua wananchi hawa kwa sasa wanahitaji kusikia neno la faraja, wanahitaji kusikia watapataje chakula, wanahitaji kusikia watapataje malazi, wanahitaji kusikia wanarudije kwenye hali yao ya kawaida na maisha yakaendelea. Ndio maana nilipopita kule juu nilimkuta mama mmoja akiwa anajiandaa kwenda kuchukua mzigo Moshi na mtaji wake wa shilingi 200,000, 200,000 ambayo nayo ilikumbwa na maji. Na mimi nikamwambia mama yule, kwa kuwa ulikuwa unajiandaa kwenda kuchukua mzigo, basi mimi mkuu wako wa wilaya nitakupa hiyo shilingi 200,000 ili maisha yaendelee. Sisi tuko hapa kuhakikisha tunatatua changamoto na hatui sehemu ya changamoto. Ndio maana cha kwanza tutakachokifanya, tumeambiwa ziko familia 10 hapa ambazo zinahangaika, ambazo zimekuja kukaa hapa pasipo msaada wowote. Lakini pia nipongeze ndugu jamaa na marafiki ambao wameamua kusimama na familia hizi. Tangu jana wamepata chakula kutoka kwa ndugu jamaa na majirani, na leo pia wamepata chakula mpaka sisi serikali tumefika. Mimi niwapongeze wananchi wetu, mmekuwa na moyo wa kiungwana, mmekuwa na moyo wa kindugu. Sisi serikali tutakachokifanya cha kwanza ni kuhakikisha kwa siku ya leo hii mpaka inaisha, na kesho wakati mkijiandaandaa tutaleta tunachoweza kukileta. Mimi mkuu wenu wa wilaya mwenyewe kwenye mshahara wangu nitatoa debe moja moja la mahindi kwa kila familia iliyoko hapa, ili walau mkikoboa mtapata unga, mahindi mengine mtapata makande. Na nyinyi mtajitahidi na wadau tuliokuwa nao, kama mimi nimeleta mahindi, mwingine ataleta maharage, alafu tutasogea. Tunaamini ni heri tuanze kuliko kusubiri. Lakini maelekezo yangu ya pili, nyote mnajua tuko katika kipindi kigumu ambacho tunakabiliwa na ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu ni hatari sana, na maelekezo ya serikali yako wazi ya kuzuia mikusanyiko na ya kuzuia watu kukaa katika mazingira ambayo ni hatarishi. Leo nimezunguka, nimeona familia zinavyokaa kwenye madarasa haya. Japo kuna umbali kati ya darasa moja na lingine, lakini hiyo haitoshi, lazima tuchukue tahadhari zaidi. Na katika kuchukua tahadhari zaidi ni sisi wenyewe kujipanga katika kuhakikisha tunatengeneza namna bora ya kukabiliana na changamoto hizi. Nina taarifa kwamba baadhi yetu sisi tulioko hapa tunao ndugu wa karibu. Tuna mjomba, tuna shangazi, tuna binamu, tuna baba mdogo, lakini pia tuna marafiki. Tuangalie yule ambaye anahitaji kwenda sehemu, vifaa vyenu, mizigo yenu tutaitunza sisi serikali kupitia watendaji wetu wa kata na vijiji na kupitia taasisi zetu za elimu tulizo nazo. Lakini maisha yenu hatuwezi kuyatunza sisi. Maisha yenu ni bora kuliko vitu mlivyo navyo. Maisha yenu ni ya thamani sana. Ndio maana naomba yule anayeweza kusogea sehemu basi asogee sehemu ajisitiri. Na kama unataka kwenda umbali mrefu zaidi unaona uwezi kufika, ndio kazi yetu sisi. Yuko mtendaji wa kijiji na kata ambao mkiwafata watatusaidia kutuambia sisi, tutaarenji usafiri ili muweze kufika kwenye hayo maeneo ambayo ndugu wako tayari kusimama na nyinyi na kuwasaidia. Lakini sisi tutakachopambana kingine ni kuhakikisha maisha yenu yanarudi kwenye utaratibu. Tumeelezwa changamoto moja ya uhaba wa maeneo ambao umesababisha wananchi wengi kupanda juu milimani na kujenga nyumba. Nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri kupitia wakuu wa idara ya ardhi na kupitia maafisa watendaji wa kata na vijiji na wenye viti, kupitia kamati za maafa za vijiji na kata, tukae haraka tufanye tathmini, tujue ni wananchi gani ambao wana uhalali wa sisi serikali kuwatafutia maeneo mengine tukawapa. Ndio kazi yetu serikali, na lazima tutafute maeneo tuwape. Wale wanaostahili kupewa maeneo tutawapa maeneo, waende wajenge maeneo salama. Hilo haliepukiki wala hilo halipingiki. Lakini ndani yake mnajijua, mko wananchi mna maeneo kwenye maeneo tambarare, lakini kwa sababu mnahitaji kulima huko, mnahitaji kufanya shughuli nyingine, mkaamua mpande kilimani mkae mtulie. Serikali tunawajua, tunawafahamu kwa majina. Wako wengine walikuwa na maeneo tambarare wakauza. Serikali tunajua, tunawafahamu kwa majina. Lakini tuna wale wengine ambao hawana maeneo, hawakuuza, ndio amemkuta baba yake yuko pale, ndio amemkuta babu yake yuko pale, naye akakaa pale pale. Ukiangalia juu mlima uko karibu. Hawa lazima serikali itawapa msaada wa hali na mali katika kuwatafutia maeneo mengine ya kujenga makazi bora zaidi. Hilo ninawahakikishia mimi nikiwa mkuu wenu wa wilaya. Tunayo maeneo tumerevoke, Mheshimiwa Rais ameyarevoke, ametupatia, na tunayo maeneo mengine ambayo tunaweza tukazungumza na wadau wetu wa maendeleo wakatusaidia, tukawapa wananchi wetu nao wakajenga, hata kama ni miguu 30 kwa 20. Tunachohitaji ni eneo lile. Kila nyumba tumeipiga picha, kila mtu tumemuhoji. Najua nyumba yako ni miguu 10 kwa 20, najua nyumba yako ni miguu 30 kwa 40. Nimepita leo, nimeona kila nyumba, nimetembelea. Na nyinyi niwahakikishie, tutakwenda kuwasaidia kulingana na kile kile mlichokuwa nacho.
Hakika Mheshimiwa Mkuu, ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Magufuli hakufanya makosa. Alifanya kazi ya kuchambuzi na akakuleta si kwa utekelezaji tu, lakini una moyo wa upendo na unapenda watu wako unaowaongoza. Tunakushukuru sana na Mungu azidi kuzidishia upendo huo uendelee nao. Haya yote yaliyojitokeza yamejitokeza na wewe mwenyewe umejionea. Hali ilikuwa ni ngumu, tena ni ngumu kweli kweli. Lakini hakuna jinsi ambavyo wananchi hao wangeweza kufanya, kwa sababu wanaishi maeneo yale, ndiko wamezaliwa tangu mababu wako maeneo yale. Lakini kwa changamoto ambazo zimejitokeza, tunakushukuru sana kwa sababu utekelezaji wa ilani ni pamoja na kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi salama, wananchi wanaendelea kubaki na upendo wao na usalama wao, lakini wahakikishe kwamba maisha yao na mali zao yanakuwa yako salama. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwamba hakika ulioyazungumza ndio utekelezaji wa ilani na ndio hakika ambayo unayasimamia wewe kama mtendaji mkuu wa serikali. Tunakushukuru sana na Chama cha Mapinduzi wilaya kinakupongeza na kimejidhihirisha kwamba kwa utekelezaji wako umezunguka nyumba baada ya nyumba, umeona yale ambayo yanastahili watu kuhama na wale ambao wanahitaji kuboresha, yale yatafanyiwa kazi, na kamati zile za kamati za maafa za kwenye vijiji na kwenye kata, tayari vijiji vimeshaanza utaratibu ule kutathmini na kuhakikisha kwamba wananchi hawa kwanza wanaendeleaje kwa siku ya leo na kesho kuendelea mpaka waweze kuondoka katika maeneo haya. Tunakushukuru kwa ahadi zako ambazo umezizungumzia. Tunajua kwamba maeneo yote ya ardhi yako mikononi mwa rais, lakini na wewe kwa sababu ndio mwakilishi wa rais, tunaamini uliozungumzia hapa ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Cha msingi ambacho tumekuwa tukifanya kuanzia jana na leo ni kuhimiza hizi tathmini katika ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na kata zifanyike haraka, ili tuweze kupata na wilaya tufanye tathmini na uchambuzi ili tuweze kupeleka hiyo taarifa hata katika mamlaka nyingine. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wale zile kamati za vijiji na kamati za kata, basi zifanye haraka, ikiwezekana hizo taarifa hata tuweze kuzipata leo au kesho. Lakini cha msingi hizo tathmini zitaje sababu ya athari.
Zile radi mbili za saa 7 zilizopiga ndio zilisababisha haya yote, kwa sababu kama unavyoona haya sio mafuriko, ni kama mtikisiko uliosababisha ardhi kusheki, na mwisho wa siku tukaachia udongo kuserereka, na ule udongo ndio uliserereka ukanyeshewa na mvua kama mauji, ndio ukawa unatiririka na sehemu nyingine ukaja kuvunja maeneo ya hapo. Sasa nafikiri kulikuwa na kitu kizito ndani ya ule udongo, ndio kapiga mahali hapa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, basi mimi nikawa niko ndani nimelala na mke wangu. Sasa kile kitanda ndio kilichozuia huu ukuta ambao uliangushwa. Sasa na kile kitanda kikapiga upande wa pili, kikabomoa upande wa pili, ndio tukapata njia ya kutokea. Kwa hiyo ndio njia yetu ambayo tulinusurika kwa namna hiyo. Ndio tukatoka tukachukua watoto, tukaelekea upande wa pili ambao tuliona kwamba ni salama zaidi, tukakaa pale, lakini hali ikiwa ni mbaya kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Tuliteseka sana, lakini Mungu ni mwema. Asubuhi yake pakakucha ndio watu wakaja kutusaidia kutoa vitu ndani na nini, ndio tukawa tumekuwa salama.